Tumeona maingizo ya wachezaji wapya kama Depu, Damaro, lakini na Allan Okello, Starboy.
Allan Okello, Starboy bwana.
Hawa wamesajiliwa dirisha dogo la usajili, lakini tunaona moja kwa moja yani wameingia kwenye mfumo na wote wanaanza.
Wameclick.
Unahisi ni nini hasa sababu ya mwalimu kuanza kuwatumia moja kwa moja hawa?
Of course unajua mwalimu alipoenda kufanya sajili cha kwanza ina maana kuna mahitaji. Yaani hamna sajili itakayofanywa bila mahitaji. Yaani leo hii haiwezekani Yanga wakaenda wakasajili golikipa tu bila sababu. Lazima kutakuwa na mahitaji ya golikipa. Maana hata kwa mfano kama Simba, Pimpin Kamara kaumia, Ayubu Selemani, Yakubu Selemani kaumia, ndo ameenda kumsajili bila kasai, ina maana mahitaji yalikuwepo. Kwa hata kwa upande wa Yanga pia hizi sajili walizozifanya ni mahitaji yalikuwepo, na unaona kabisa kwamba yalikuwa yanahitajika kufanya maboresho katika dirisha hili. Kama wasingefanya maboresho kwa wakati huu, basi huenda angekuwa na wakati mgumu, kwa sababu ukiangalia ile namba ambayo sasa hivi anacheza Allan Otito Okello, alikuwa anacheza Dudu wa Shawasha mwita Ecua Celestine. Alikuwa kila mechi watu lazima ikiisha yeye atakuwa atangushiwa mzigo wa msumari. Watu wanamlaumu the way ambavyo anavyocheza, the way ambavyo anachelewesha magoli.
Lakini kuna maneno chini chini wanazungumza kwamba Okello aende namba 10 pale, ni kama anabaniwa hivi.
Yeah, of course yapo, nimeyasikia, lakini kutokana na winga yenyewe na wamemsajili winga yule Buba. Of course wameongeza na mchezaji mwingine Buba ambaye bado hajamuona akicheza. Kwa hiyo kwangu mimi hizi sajili zimeenda kuanza moja kwa moja kutokana na mahitaji yao yalikuwepo. Yaani unaona kabisa kwamba ile nafasi Celestine Okua hastahili kuanza, kuna mtu inabidi aanze. Na kweli kaja Starboy Okello unaona kaanza. Unaangalia dimba la chini pale tangia ondoke Khalid Aucho.
Sio kwamba iliwalazimu hao waanze ili kutoa ile pressure, kwa sababu ukiangalia kwenye dirisha, kwenye usajili mkubwa, wachezaji wote ambao Yanga alisajili asilimia 99 wote wameflop.
Of course.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi nadhani walilazimika waingie kwenye mfumo ili kutuliza hali ile tempa, lakini pia hali ya mashabiki huku nje, umeelewa, kwa sababu lawama zilikuwa nyingi, umeelewa.
Ile tempo.
Na bahati nzuri kitu ambacho Yanga kinawasaidia, hata kama akifanya sajili mbovu, bado timu inapata matokeo. Kwa hiyo hata ile pressure inakuwa sio kubwa sana, japo kuna baadhi ya watu watazungumza, bwana, mbona kuna moja mbili tatu, umeelewa.
Of course.
Lakini kwangu mimi, kwa mtazamo wangu binafsi, naona nadhani hawa Okello pamoja na Depu pamoja na Douma wameingiza moja kwa moja kwenye kikosi kwa ile pressure ambayo ilikuwa inatoka.
Na pia.